Naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Deogratias Ngalawa kama ifuatavyo. Katika suala la wananchi kuendelea kutumia maeneo hayo, mimi kwa mtazamo wangu naweza nikasema kwamba wanaweza kuendelea kutumia katika misingi ya kilimo na shughuli zile ambazo hazitakuwa na uwekezaji mkubwa, ili kuhakikisha kwamba wanaweza kupata tija inayotokana na matumizi hayo. Lakini masuala ya ujenzi au kuwekeza kwa gharama kubwa zaidi, na kwa sababu tayari tathmini imeshafanyika, ni vema wasifanye hivyo. La pili, kuhusu bajeti imekuwa ikitengwa lakini haipatikani. Kama nilivyosema hapo awali ni kwamba kutenga bajeti ni namba moja, lakini upatikanaji wa fedha unategemeana na makusanyo yetu, lakini pia matumizi kutegemeana na mahitaji na vipaumbele tunavyojiwekea. Kwa sasa ni kwamba tumeona badala ya kulipa fidia wakati mradi huo hauendelezwi kwa sasa, ni vema hela zikaelekezwa kwenye yale maeneo ambayo tayari miradi inatekelezwa, ili sasa miradi hiyo iendelee kuwezesha kuzalisha fedha nyingi zaidi zitakazowezesha kukamilisha hata miradi hiyo mingine ya kimkakati.